Wa kiwango yeye mwenyewe ni mtu wa kawaida, ushanielewa, lakini watu walivyokitangaza kitu kwamba kitu fulani, watu wote tukakaa tunasubiri, sio kitu cha kufanyaje, sio kitu cha kujitapa, ushanielewa. Msaada ni msaada, umeelewa? Ila kitu ambacho mimi nakitaka, ambacho mimi nakiomba, wamsaidie, wamtoe pale anapokaa, ushanielewa vizuri, hapo kule watakuwa wamefanya msaada. Mimi watu wananiambia nimsaidie, mimi uwezo wa kumsaidia sina, hata like, sina uwezo wa kumsaidia chochote sina. Kama anaweza kuja tuombeombe, aje tuombeombe, lakini wanaomsaidia, sawa, wanaomtumia na wanaomsaidia, wamsaidie kumtoa kwenye yale mazingira na wale watoto. Hicho tu itakuwa ni sawa sana. Lakini sijui mawigi, sijui havina haja, havina haja gani? Havina haja.
Wanasema Gigi alimpatia mawigi yale lakini na 150,000.
Haya auze basi. Haya auze.
Alimpa na 150,000 keshi.
Haya auze. Haya auze.
Hayuzi.
Haya uziki.
Hatari.
Hatari. Mimi naomba
Kwa kuna jicho ambalo unaona kama watu wanatangaza ule msaada kwa ajili tu ya kwa sababu Mama Shea ipo kwenye trending.
yupo kwenye chati. Mama Shea yupo kwenye chati. Yaani huo ndio ukweli. Watu watafuta biashara zao. Umeona hapo kama vile katengenezwa meno, lazima mtu atauliza meno ametengeneza wapi? Sio utaenda wateja wawili, wanne, watano, lazima watu washapata mteja. Haya, wigi fulani katoa mawigi, lazima atakazungumzia dada ana moyo yule, katoa kitu fulani, sawa eh? Kutoa mtu akatazi kutoa. Ushanielewa eh? Mtu akatazi kutoa, lakini mimi naongelea kitu kimoja. Mtu mmemwona na hali ile, anaishi maisha kama yale. Sio wenyewe tumetokea maisha kama yale, tunaelewa. Wangeanza kumsaidia hifadhi kwanza, sehemu ya kuishi, alafu vingine ndio vikafanyaje, vikafata sehemu ya kulala kwanza na watoto wake sehemu nzuri, maana yule anaenda usiku kwenye mashughuli, anarukaruka huko, watoto wanabaki wenyewe kwenye lile jumba lile. Waanze kusaidia kwanza Mama Shea kwenye sio mpaka wamjengee, wamtafutie nyumba, wamtafutie biashara, hawezi kujikizi na mahitaji yake. Maisha yaendelee.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV? Karibu kwenye time nyingine ya story ambazo zinahusu entertainment ya Tanzania. Nipo na dada yangu bwana kuitwa Kibomba, moja kati ya TikTok maarufu sana ambaye anafanya poa sana kupitia mtandao wa TikTok na mitandao yote ya kijamii. Tupo naye kwenye kamera ya Carrymastory TV. Kuna mengi sana ambayo tunakwenda kuyazungumza na kupiga story nyingi ambazo na imani utaenjoy sana kile ambacho tutazungumza na Kibomba omba omba wa TikTok. Au si?
Pro Max. Wakudanga wapo wanaodanga na wanaojitafuta vingine wanaojitafuta vingine, lakini wakudanga wapo wengi sana wanadanga. Huo ndio uhalisia. Mimi mtu hawezi kunitafuta, hawezi, yani mtu hawezi kunitafuta DM kwamba mimi nakutaka nina kiasi fulani na mimi nina shida nikaacha kwenda kudanga. Kudanga watu wanadanga. Lakini kuna wengine kama sisi. Mimi hapa, yani sekta yangu kubwa nililobezi kwa upande wangu mimi. Mimi ni omba omba kwa TikTok.
Wewe ni omba omba wa TikTok.
Omba omba wa TikTok najulikana vizuri sana. Omba omba mwenye nyota yangu, omba omba nisiokuwa na shengesha, nisiokuwa na mbambamba. Nikiweka namba yangu pale ya simu nikiwa na shida, wanakaonisaidia ndo wao wao, wasiokunisaidia apite. Ndo mimi hapa. Lakini madanga wapo wanaodanga. Wanaodanga wapo wengi sana tu.
Ila Kibomba ni omba omba.
Ni omba omba. Yaani kwa upande wangu mimi, mwenzako nyota ya kudanga sina. Nienda kudanga nikaenda kuibiwa simu, simu zote mbili zikaibiwa huko. Kwa hiyo nyota ya kudanga sina.
Ila ya kuomba una.
Ya kuomba ninayo.
Na wanatoa sana.
Wanatuma. Unaweza ukakaa ukashangaa kilaki, kilaki mbili. Na ndio hicho watu ambacho kinawauma. Sasa hivi watu wengi wanasema, oh, Kibomba msimpe, si msimsaidie, sijui nini nini. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana, kuna content nimeifanya. Umeelewa eh? Kuna content nimeifanya ya Mama Shea. Umeona eh? Mama Shea akapewa mawigi. Sawa eh? Tulitangaziwa TikTok kwamba ninampa Mama Shea mawigi, niitieni Mama Shea. Sisi kwa sisi watazamaji wa TikTok, makurumbembe wa TikTok, tulijua kama Mama Shea atapewa mawigi ya mjini mjini, yani mawigi yalo pambe.
Yenye pambe.
Umeshaelewa? Sisi ndio watazamaji. Mawigi yamekuja tujaelewa. Kuna kosa kutoa maoni?
Mawigi amechunda.
Mawigi sijaelewa rangi zake, kwa sijaelewa yalivyo yale mawigi. Mimi hata ningeyakuta nje singevaa. Kuna shida kutoa komenti yangu kwa sababu lile jambo limefanyika mtandaoni. Kama lingekuwa lijafanyika mtandaoni kuongea, lazima mtu utoe maoni yako.
Aliyemsaidia alikuja mtandaoni kusema nahitaji nimpatie.
Kosa langu liko wapi? Naambiwa ninalomba, sitaki wengine wapate, sitaki wenzangu wapate. Kwa sababu gani? Akati kitu kimefanyika mtandaoni. Lingine, Mama Shea kaikwa meno. Ushanielewa? Nimeliongelea pia. Mama Shea kaikwa meno, ndio tujakataa, ndio kila mtu anataka kuwa mzuri nini. Lakini watu wengi watazamaji wanaomfuatilia Mama Shea, wengine wanapenda yale mapengo yake.
Wanapenda mapengo.
Yale mapengo yeye akiwa anafanya interview zake.
Niliona juzi kuna comment watu wanasema da Mama Shea sisi tulikuwa tunakupendea mapengo.
Sawa, lakini mimi naonekana mbaya, naonekana yule mama namtilia nini? Roho mbaya kwamba sitaki afanyaje?
Asaidie.
Asaidiwe. Hapana. Katika nanili ya TikTok au sehemu zingine, mtu lazima watu walichokupendea ndio uendelee nacho. Ushanielewa? Na yale meno walivyomweka hajamweka vizuri.
Mpaka sasa hivi ninavyokuambia sijui kashatoa, sielewi. Lakini ndo hivyo, lakini watu wanakaa, oh, msimpe Kibomba, apendi wenzio apewe, apendi wenzio wasaidiwe. Sio hivyo, naongelea kitu ambacho kipo. Umetangaza kwenye umma fulani, tumeona sio kizuri, tumeongea.
Utampatia Mama Shea mawigi.
Hapo hamna kumuonea mtu nini? Wivu, kila mtu na riziki yake. Ndio hivyo ndugu yangu.
Lakini kwa ujumla wewe mawigi aliyopewa Mama Shea hukuyaona
Sijaelewa kwa upande wangu.
wala meno.
Wala meno. Tena yale meno ndo kabisa bora hata yale mawigi.
Lakini umeongea walimwengu wamekuganda.
Wameniganda kama ruba na sio shida zangu. Kuomba nitaendelea kuomba, niko lele lele. Na leo nimetoka kutumia 250,000 na rais wa TikTok Lady Na. Sijui unaelewa?
Tena akakutumia 250,000.
Katumia 200,000. Oh, ogopi.
Hivi inawezekana kutokea uanze hizo harakati zako za ombaomba TikTok. Inawezekana mpaka leo hela ambayo ushakusanya, yani hata kama hujaipata kwa pamoja, lakini vitu ambavyo umevifanya, inawezekana ni hela ambayo inafika hata milioni 30
Milioni 30 sijajua ila kwenye inaweza ikafika kwa sababu tunakula, tunatoka, tunakunywa. Inaweza ikafika. Kwa sababu mama nimemnunulia kiwanja, nimemjengea Sasa hivi nyumba imefika linta, si ndo lenta sielewi.
kupitia TikTok.
Vyumba 4 na nilichoo, jiko nini imefika kwa sababu ya TikTok. Kuomba omba yani.
Kuna siku moja ambayo uliingia kwa ajili ya kuomba, kwa siku hiyo moja ukapata milioni 2.
Sio kutumia hela kiwanja, kuna mtu alinitumia milioni 2.
Ndio hela ulionunua kiwanja chako.
Kampa mama nikamwambia kanunue kiwanja. Maisha yaendelee kwa sababu mamangu alikuwa anakaa chumba kimoja. Tangia kazaliwa. Mimi tena kuhangaika kwangu TikTok. Riziki popote.
Ni vibaya au kwako ni sawa kwa mtoto wa kike kupata nyumba, kumiliki nyumba yake na kuwa na gari kali ambavyo amevipata kwenye njia ya udangaji?
Ni sawa. Kama jamani, ngoja niambieni kitu. Kama msichana una nyota ya kudanga, ya kupata madanga wa maana, danga. Danga tu. Kwa sababu kila mtu ana utafutaji wake. Wengine nyota ya kufanya biashara hawana. Ushanielewa? Mtu anafungua biashara, biashara inafanyaje? Inakufa. Wengine nyota ya kudanga ndo wanayo. Kama una nyota ya kudanga, danga. Wengine sisi tukidanga tunaibiwa. Kama una nyota ya kudanga wewe danga. Mimi siwezi kumuongelea mtu. Danga fanya.
Kwa hiyo wanakosea sana wale walimwengu ambao wanamtolea maneno Nana Dolls bwana, najua unajifahamu na unaona kwenye mitandao sana.
Nachoka mimi.
Mpaka mtu anasema niacheni sinatumia ya kwangu.
Nimeiona. Wivu tu jamani. Nyota anayo. Nyota anayo kwa sababu mtu paka anajenga nyumba kama ile na gari, jamani, sio hicho kidude tu. Na nyota anayo.
Nyota anayo.
Nyota anayo.
Hicho tu huwezi ukapata.
Huwezi kupata.
Ghorofa hili hapa.
Kwa kitu gani?
Range hii hapa.
Wewe. Mwacheni mtoto wa watu bwana. Kila mtu aishi maisha yake. Tusifuatiliane.
Kuna namna ni watu unavyoona maisha yale ya mitandaoni, jinsi ambavyo mnaishi na watu ambao sio maarufu lakini watu wa mitandao wapo mitandaoni pia, wale mashabiki tuseme. Kuna namna pengine kuna muda wanakuwa na wivu na maisha ya watu maarufu.
Watu wa kawaida comment section au hatari. Yaani hao wana hatari balaa. Yaani mtu anaweza kuandika message ukaiangalia ukasema Mungu wangu hiki nini? Yaani wana roho mbaya, wana roho mbaya sijai kuona. Mtu anakuandikia message yani mpaka unasema mimi nimeshawahi kumchukulia mume wake au nishawahi kumuulia mtu kwenye familia yake. Wapo. Na nataka kuambia watu, mtu kama unaingia kwenye social media usiogope comment. Usiogope comment section. Comment section mtu katoka huko kunywa viroba vyake anakuja kukomentia anachokiweza. Kwa hiyo hao wana chuki, tena wana chuki balaa, kwa sababu unamkuta mtu yupo huko ana maisha magumu, anakuona pale unatumia kila kimoja, anaumia. Huyu vipi, mbona huyu mimi, mbona mimi sipati? Mbona mimi sijawa kama huyu? Kwa wapo tena watu wanaongoza kwa roho mbaya ni wanaotuangalia. Watu wanaotuangalia wengi ni wabaya. Wao wanatuambia wanatupenda, hao ndo wanafiki wenyewe.
Unapata sana pesa kupitia TikTok kwa sababu ni rahisi wa ombaomba.
Yaani mimi hata kwa jamani, sikizeni, kama kuna mtu anataka kuja kuomba TikTok asije kuniletea chuki. Unajua kuna mtu anakuja TikTok kuomba lakini anaanza kukuletea chuki wewe. Ushaelewa? Kama unataka kuja kuomba TikTok, kuwa chama cha ombaomba, nitafute mimi ndo rais wa kuombaomba TikTok. Njoo nikuweke kwenye kitabu cha ombaomba. Ushanielewa? Ukikubalika utapata, usipokubalika basi kausha. Usije kwa chuki zako.
Hela huwa unapata, mahusiano ushapata kupitia
Kama zangu nyota ya mahusiano sina. Hata kuposti mkono wa mtoto sina. Nyota ya mahusiano sina bwana.
Kwa bwana TikTok hujaiomba.
Nilipataga mkaka mmoja hivi akanunulia simu. Baadaye akaja akabadilika akakimbia huko, hata sijui yuko
Ambaye mliingia kwenye mahusiano kabisa akawa mwanaume wako.
wapi. Tuliingia mtandaoni.
Ya mtandaoni.
Ya mtandaoni ndio.
Mwanaume kabisa wa kudate naye moja kwa moja kupitia
Sijawahi kupata. Wanaume wenyewe wanapenda kulelewa. Wanaume wanapenda kutunzwa. Afu mimi sio mtokaji. Kwenda kukutana na wazee huko.
Nakutana nao wanapenda kuunga, kutunzwa, mimi habari hiyo sina.
Anayekuja kwa staili hiyo mwanaume huo unachukua action.
Action gani?
Yaani unaona kabisa anakuja lakini anajileta kwenye njia hizo.
Sasa sinamwacha jamani. Kama nimempenda tutasaidiana.
Unamwacha.
Kama sijampenda basi.
Wanasemaga kwa staili hiyo unakuwa ni vigumu kudate na vijana wenzako kwa sababu vijana wengi ndo hawana maisha.
Nachoka mimi Clement Mwandambo.
Sasa unasemaje? Kwa sababu wanaume wengi wa umri kama wako wengi hawana sasa mipango yani ndio sema
Tunaleana ila asiniombe sana. Nikiwa nacho nitamsaidia.
unamsaidia.
Ila asiniombe sana. Unajua kuna mtu mwingine anakuomba leo unampa. Kesho anakuomba tena. Kesho kutwa tena anakuomba tena. Ndugu yangu mimi benki au? Mimi mwenyewe omba TikTok. Taratibu tusaidiane.
Hivi wewe unapenda yani kudate na vijana wa age yako au kidogo wa baba?
Mimi watu wanaona nimezeeka, wanaona mkubwa, lakini mimi nimezaliwa 2004. Mimi napenda sana vitoto vidogo vidogo. Na vita yani vitoto vidogo vidogo, yani vitoto fulani hivi.
Kina All Star fulani. Kwani All Star ni kitoto au ni vijana?
Mimi sijui.
Wewe unapenda mwanaume wa aina gani?
Mimi napenda mwanaume kwanza mcheshi, napenda mwanaume, yani mwanaume fulani hivi ambaye mtoaji. Sio awe nacho, sio anipe milioni 2, milioni 3, milioni 4, hapana. Lakini awe mtoaji, mama mtu kuna hiki, mama mtu hiki, yani tusaidiane. Napenda mwanaume wa hivyo, yani mwenye moyo. Na mwanaume ambaye atayachukulia madhaifu yangu, hata angalia watu wananionaje. Unajua mimi ni mtu ambaye watu wananidharau, inajulikana. Kwa hiyo nishajiwekea hivyo. Kwa hiyo nikipata mwanaume, yani anatakiwa abebe manini? Madhaifu yangu.
Madhaifu yako. Hatari sana Kibomba tunazungumza. Hivi kwa nini bado hujaamua kuolewa, yani kuchukua maamuzi ya kuolewa?
Sasa ndugu yangu niolewe naenda kutafuta nini? Unaambiwa ukikimbilia kuolewa amani umeichoka. Na amani umfanyaje? Umeichoka. Wanaokimbilia kuolewa wote amani wameifanyaje? Wameichoka.
Jioni kabisa kwenye kuingia kwenye maisha ya ndoa.
Hapana kwa kweli. Shaolewaga mimi. Kuolewa sio mpaka mfunge ndoa kanisani. Hata kuishi na mwanaume miezi miwili mmeoana. Kisha kuishi na mwanaume mwaka mzima alichokuja kunifanyia sina mpango.
Ushaishi naye?
Nimezaa naye mtoto wangu wa pili. Mwanaume na kazi yake. Nilipomzalia mtoto kafika miezi 6 vibwenga, matusi. Mimi sikuwa kibomba una uniona, mimi nilikuwa mke wa mtu. Maisha yangu yamekuja kuwa hivi kwa sababu ya yule mwanaume alivyoniacha na mimi nikaamua nifanyaje? Niingie kwenye maisha yangu, ndio nikaja kujikuta nipo TikTok, basi maisha yangu yanaelekea. Kaoa huko na mwanamke mwingine basi.
Tulizungumza hapo mwanzo bwana, ngakuuliza kuhusu namna watu wanavyowachukuliaga watu nyie wa mitandao kwamba mpo kwa ajili ya udangaji kwenye hiyo mitandao. Ukaniambia namna ambavyo wewe unaishi kwenye hiyo mitandao kwamba wewe upo kwa ajili ya omba omba, nyota ya udangaji huna. Lakini kuna namna najua utakuwa unakutana nayo. Watu wanakuonaga pia wewe kwenye njia hiyo kibomba kwamba pia ni wale wale. Watu wale huwa una yani kwa kuna namna unadili nao au huwa unawapotezea.
Na wajibu, hakuna mwanamke asiyodanga. Huo ni uongo. Hata kama sitodanga mwezi huu, nitadanga mwezi ujao. Ushaelewa? Tofauti ya kudanga zinatofautiana. Kuna wale watu ambao mtu unakuta kila siku lazima afanyaje? Adange, na kuna yule ambaye akikubana unaenda kufanyaje? Kwa hiyo mimi ninachowajibu wa watu wanaosema sisi tunadanga mtandaoni, kitu kimoja. Kila mtu na riziki yake. Wewe kama nyota yako sio ya kudanga, sio ya kudanga. Na kama mwenzako nyota ya kudanga anayo, muache adange. Kwani anahangaika na wewe? Anahangaika na maisha yako. Kila mtu apambane na hali yake. Yaani kikubwa utatobolea wapi? Maisha yako atatobolea wapi? Hicho tu basi. Kila mtu apambane kivyake.
Inawezekana hamjawa kwenye mahusiano lakini ilikuwa ni wanasema one night to stand, ukawa na mbaba wa miaka 50 hivi kwenda mbele.
Mimi nishakuwa naye kipindi hicho na miaka 15.
Una miaka?
15.
Ulidate na mbaba wa miaka
Baba tena ana sura mbaya hatari.
kilichokuponza.
Maisha. Unajua mimi nimezaa na miaka mingapi? 13.
Sasa ukiwa na miaka 10.
Miaka 13. Kwa hiyo yani kwenye harakati za kutafuta maisha kumlea mwanangu, kwa sababu baba yake alikuwa bodaboda, alikimbia. Alivyokimbia nikasema mimi siwezi kutoa mimba. Nafanyaje nazaa?
Yaani kwa maana kipindi hicho ulikuwa shule pia.
Nimemaliza la 7 na mimba miezi 3. Kwa hiyo nilivyojifungua nikasema mwanangu siwezi kumwacha. Mama ananiambia nenda kaendelee na shule, nikamwambia mimi siwezi kuendelea na shule. Kwa hiyo nilibidi mwanangu nimlee nafanyaje? Kaenda ndio hivyo nikaanza kujichanganya kwenye mabaa, kwenye manini. Sasa mimi nilikuwa mrefu, watu walikuwa wananiona wanajua mkubwa, kumbe bado mdogo. Kwa hiyo ndio hivyo ikaeka nikutana na wazee kama hivyo, unalala nao ndio hivyo hivyo maisha yanaenda.
Nasema kazi kidogo kipato kingi.
Ndio maana mimi sasa hivi kudanga sitaki. Basi tu inatokea bahati mbaya. Unakuta sina hela, omba omba kidogo kumebana.
Ndio unaenda kudanga, lakini mimi nishadanga sana, yani mpaka yani sitaki yani. Kudanga sitaki. Natamani nipate mwanaume.
Mpaka unajua kabisa unatafuta nini.
Natamani nipate mwanaume nitulie naye, sasa ndo wanaume hamna. Je, ikiwa mwanaume anaona huyu wa moto yule, mimi hapana.
Kuna namna unaona kabisa kuna mwanaume ukimpata utaona sasa huyu.
Natulia mimi. Kwa nini situlie? Kuna mtu asiyotaka kutulia kwenye maisha. Mimi natulia tena vizuri, napika, nafua na kila kitu nafanya. Ile kasoro kuzaa tu.
Lakini mwanaume mwenyewe sasa ndo kumpata. Kwanza ndio hautaki.
Kuzaa sitaki. Na watoto wawili, nizae naenda kuzalia nani? Ndio hivyo.
Sasa mwanaume gani atakubali ya kuchukua utulie alafu?
Mimi nitatulia. Nitatulia kabisa, nitatulia, lakini kwenye kuzaa hapana. Mpaka miaka 3 4 tudumu ndo naweza nikamzalia.
Lista, vipi ndugu yangu? Njoo tuongeze neno hapa. Nimepata namna inabidi uje hapa wengie. Bwana, kwa sababu uzuri tumeukamata kibomba tukiwa kwa Lista. Kaa kidogo ndugu yangu hapa. Moja kati ya story ambayo nakutana nayo sana siku hizi ambayo Kibomba pia hapa amenipa naye anayo, ninaona kama ni tabia ya mabinti wengi. Mabinti wengi siku hizi hawatamani kuingia kwenye maisha ya ndoa. Wewe ni mtu wa mitandao, ni mtu ambaye pia najua unajifunza vitu vingi kwenye ulimwengu wa kiroho na maisha tu ya binadamu. Unahisi ni kwa nini hawa mabinti bwana hawataki ndoa kabisa?
Wanawake wengi wa sasa hivi hawataki ndoa kwa sababu wanaume wengi wanaooa sasa hivi sio kwamba wanaoa kwa kupenda. Yaani wanaume wengi wanaoa ili wapate mtu wa kuchangiana naye kulipa kodi. Kwa sasa mabinti kama mabinti wana uwezo wa kupata kodi wenyewe kama wenyewe, tofauti na sisi wanaume. Mfano kama mimi ukiona nimeoa, jua kabisa kama kodi ni 500,000, mimi nitakuwa nalipa 250,000 na mwenzangu 250,000.
No.
Sasa mabinti wameshagundua kwamba nikiolewa hapa kuna kulipa kodi nusu.
Nusu kwa nusu.
Kwa ndo maana hawataki kuolewa. Kwa hiyo inabidi serikali iwasikilize pia.
No. Kibomba rafiki yako unaungana naye kwenye hiyo kauli yake kwamba yeye hahitaji kabisa ndoa.
Asiolewe, si bado hujaolewa?
Yeye anasema hataki kabisa.
Si, hata mpenzi si hauna?
Hata mpenzi hao.
Kama itakupendeza tungekuwa wapenzi wakati unaendelea kusubiria mpenzi. Ukimpata unaolewa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.